Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini tuelekee Mashariki ya Kati ambapo huko nchini Syria raia katika eneo la Deraa wamefanya maandamano kushinikiza Israel kuondoa wanajeshi wake. Hata hivyo, taarifa zilizopo ni kwamba wanajeshi wa Israel baada ya kuona maandamano hayo ya kuwataka waondoke ndani ya ardhi ya Syria waliamua kuwafyatulia risasi waandamanaji huko Syria katika eneo la Deraa na kujeruhi mtu mmoja. Waandamanaji wanataka kukomeshwa kwa uwepo wa wanajeshi wa Israel katika mji wa mpakani katika mkoa wa Kusini. Wanajeshi wa Israel wamempiga risasi na kumuua mtu mmoja, lakini pia wamewajeruhi baadhi ya waandamanaji huko Syria waliokuwa wakiandamana kupinga uwepo wao katika kijiji cha mpakani kusini mwa Syria, jeshi la Israel limesema. Hata hivyo, kubaini tishio walifanya kazi kwa mujibu wa taratibu za kawaida za uendeshaji dhidi ya tishio. Waandamanaji walipigwa risasi za miguuni, wanajeshi walisema. Shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu la Syria SOHR lenye makao yake mjini London, ambalo ni mfuatiliaji wa vita, limesema wanajeshi wa Israel walikuwa wamejipanga kwenye kambi moja katika kijiji hicho. Wakati wa maandamano ya kulaani uvamizi wa Israel, kijana mmoja alijeruhiwa kwa risasi na mwingine aliuawa, kwa taarifa zingine ambazo zimeelezwa katika vyombo mbalimbali vya habari na wanajeshi wa Israel katika kijiji cha Maria katika mkoa wa Daraa. Wakati wa maandamano hayo, wanajeshi wa Israel waliokuwa kwenye kambi ya Al Jazeera waliwafyatulia risasi waandamanaji hao na kumjeruhi kijana mmoja mguuni. Hata hivyo, mwingine anadaiwa kuuawa. Bado haijafahamika jinsi serikali mpya ya mpito ya Syria inayoongozwa na kiongozi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS Ahmed al-Sharaa anayejulikana pia kama Abu Muhammad al-Julani inapanga kushughulikia hatua za kijeshi za Israel kote nchini. Katika mahojiano ya kipekee yaliyofanywa na shirika la habari la Al Jazeera wiki hii, msemaji wa serikali ya mpito Obeid Arnaut alisema mbinu za serikali zitaanzishwa katika siku za usoni bila kutoa maelezo. Watu wana hasira na wanadhani kuwa utawala huo umechukuliwa na uchokozi wa Israel. Kwa sasa sina maelezo zaidi kuhusu suala hili, alisema. Aliongeza kuwa lengo lao kuu ni kuhakikisha Syria iko salama dhidi ya vitisho vyovyote kutoka mataifa ya nje. Hata hivyo, wakati huu ambao Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ndani ya Syria ni wakati ambapo imeonyesha namna ambavyo raia wanachukizwa na uwepo wa jeshi lake. Moto wa Israel ulimjeruhi mtu mwingine aliyetambuliwa na vyombo vya habari kama Maher al-Hussein, na wakati waandamanaji walipokusanyika katika mji wa Maria kutaka kusitishwa kwa uwepo wa wanajeshi wa Israel katika eneo hilo. Tangu majeshi ya upinzani yamuondoe madarakani rais wa Syria Bashar al-Assad mnamo Disemba 8, Israel imefanya mamia ya mashambulizi ya anga dhidi ya Syria katika kile ilichokisema ni jitihada za kuzuia zana za kijeshi zisianguke katika mikono ya maadui. Katika hatua iliyolaaniwa na watu wengi kimataifa, Israel pia ilituma wanajeshi katika eneo linalodhibitiwa na Umoja wa Mataifa katika milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na kwingineko, na kuita hatua ya kujihami na ya muda. Wakati wa maandamano dhidi ya shughuli za kijeshi za Israel katika eneo la Maria kusini mwa Syria, jeshi la Israel lilitoa wito kwa waandamanaji kujitenga na wanajeshi. Jeshi lilisema kijiji hicho kipo nje kidogo ya eneo la kusini na ni eneo ambalo linadhibitiwa na Umoja wa Mataifa. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.